KUMEKUWEPO NA MALALAMIKO YA WAKULIMA HASA WA PAMBA KUHUSU BEI KUBWA YA PEMBEJEO ZA KILIMO, HIVYO KUWAFANYA WAKULIMA WENGI KUTOZALISHA KAMA ZAMANI. JAMBO HILI LINAONEKANA KUWA HATARI KWA USTAWI WA TAIFA. NAIBU WAZIRI WA KILIMO HUSSEIN BASHE AMETOA ANGALIZO KWA WADAU WA KILIMO JUU YA UPUNGUZAJI WA BEI ZA MBEGU NA PEMBEJEO ILI KUMFANYA MKULIMA KULIMA KILIMO CHENYE TIJA.
Mpunga mfano hii ni kilo ngapi?
Hizi hapa ni kilo 5, inauzwa shilingi 12,500.
Inauzwa bei gani? Ya mahindi
Ya mahindi
mje na mpango, what can we do kupunguza gharama za mbegu angalau 50%. Sijui tunaelewana? Yaani ili mkulima aweze kuwa competitive sokoni, lazima gharama yake ya uzalishaji ishuke. Kwa sababu sio sahihi. Na sehemu ya kwanza ya kwanza kupunguzia ni gharama ya mbegu. Hizi viuatilifu na nini tutakaa tukubaliane DPP modo ya kuprocure kutoka nje. Bulk procurement hiyo itatusaidia kupunguza cost.
Kweli kabisa. Nafikiri itakuwa vizuri sawa.
Sawa. Kwa DPP tutaandaa kikao hawa TARI, TOSCI, sawa, na watu wa department ya maendeleo ya mazao, tufanye kikao wizarani, tukubaliane mkakati ambao utasaidia kupunguza gharama ili tuiondoe serikali kwenye hii crisis ya kila siku. Bei ya dunia ikiporomoka tunaanza kuhangaika. Leo tunahangaika na pamba kwa sababu hatukudhibiti bei ya uzalishaji.
Akielezea kuhusu mfumo wa kukusanya takwimu za wizara za sekta za kilimo, afisa kilimo mkuu idara ya sera na mipango Irene Lucas amesema mfumo huo unakusanya takwimu kuanzia ngazi ya kijiji, kata hadi wilaya na taifa kupitia ngazi ya mkoa, ambapo husaidia kupata takwimu mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi zinazotumika kufanya maamuzi na kupanga mipango mbalimbali ya kitaifa.
Yaani hichi kitengo kinasaidia nini kwa wakulima?
Kinasaidia kujua uzalishaji wa maeneo husika ambao inaripoti kwa katika uzalishaji hali ya uchumi. Tunaweza kujua kwamba mahindi yamezalishwa kiasi gani katika wilaya gani husika kiasi gani na mkoa husika kiasi gani imezalishwa kwa mwaka. Mazao mbalimbali, mazao yote yanayolimwa tunaweza kujua, na uzalishaji patija, yani production per hekta, tunaweza kujua pia kufuatana na mfumo huu.
Sasa huu mfumo unawasaidia nini wakulima wenyewe moja kwa moja?
Wakulima wenyewe moja kwa moja unawasaidia kwa sababu gani? Unawasaidia kujua tuna katika hizo tunapokusanya takwimu huwa tunawashauri pia ni wakati gani ambapo wanatakiwa wapande. Kama mwaka huu mavuno yameshuka, tunawashauri kwamba mmekosea, ndio maana mavuno yameshuka. Na kama pia mavuno yamepata tatizo lolote la ugonjwa umetokea, tuna taarifa zinatufikia mapema. Kwa hiyo wizara inafanya maamuzi kwa haraka au wilaya inafanya maamuzi kwa haraka kuweza kuwasaidia wahusika.
Rose Mweko, Simiyu.